Na taarifa ya Dorcas Wangira hiyo kutoka Nairobi nchini Kenya inatupeleka katika gumzo na tunauliza nini hasa kimesababisha mataifa ya Afrika kuto kufikia malengo yaliyowekwa na Shirika la Afya Duniani kutoa chanjo kwa watu wake walau kufikia asilimia 70. Awali nimezungumza na Dr. Yubrin Mora kutoka nchini Kenya pamoja na Dr. Mwidimi Ndosi kutoka Chuo Kikuu cha Bristol nchini Uingereza.
Huku kwetu Afrika watu wanachukulia masuala ya afya tofauti, na pia kuna tamaduni zetu tofauti ambazo labda zinatufanya tuwe na matabia tofauti za kutafuta afya. Kwa kimombo utasema health seeking behavior. Zile tamaduni ambazo tunazo, na mara nyingi maanake watu tunatafuta afya kulingana na kile tumesikia katika jamii zetu, basi watu wakisikia historia ama story katika jamii ambayo labda inafanya watu wawe na tashwishi ama wawe na shuku na chanjo, kwa njia moja au nyingine itamaanisha kwamba watu hawatapewa chanjo venye wanafaa kupewa, haswa kama mtu ameambiwa kwamba labda chanjo itakudhuru, kwa sababu pia kiwango chetu cha elimu ni tofauti kulingana na ulimwengu na haswa katika kile kiwango cha elimu cha watu wa nchi za magharibi.
Mhm. Moja kwa moja tuende kule nchini Uingereza. Ninaye Daktari Mwidimi Ndosi. Hebu tuambie hapo nchini Uingereza hali halisi iko vipi na kwa nini mataifa haya ya Afrika yamekuwa nyuma ikilinganisha na mataifa hayo yaliyoendelea katika suala zima la kutoa chanjo hasa hii ya virusi vya korona?
Wastani wa watu kupata chanjo duniani, dunia nzima, wastani ni kama asilimia 67 ya dunia wamepata chanjo. Kwa Afrika nzima ni kama asilimia 25. Kuna nchi ndani huko ya Afrika ambazo zimetoa vizuri sana. Kwa mfano Rwanda, asilimia 69 ya wananchi wa Rwanda wamepata chanjo ukilinganisha na dunia ambayo ni asilimia 67. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna mataifa hapo mbalimbali, nachopenda kusema tu ni kwamba kupata chanjo inafanya kazi ambayo ina ufanisi mzuri, hiyo ni kazi ya sayansi, lakini ile kugawanya chanjo na kuwapatia watu, hiyo ni kazi za siasa na utawala. Kwa mfano utaona Rwanda asilimia 69, Uganda 34, Tanzania asilimia 12, DRC asilimia 3. Kwa hiyo unajiuliza hapa, je, hapo ni tabia za watu au ni kwamba sisi wafanyakazi wa afya au wanasiasa au wanasera hawajalenga vizuri wananchi wao?
Mhm. Si kwamba korona imeisha, lakini yale makali na namna ambavyo imekuwa ikitiliwa msisitizo na mkazo imepungua tofauti na ilivyokuwa tangu mwaka 2019 mwishoni 20 mpaka kufikia mwaka jana 2021. Unadhani hili pia limepelekea watu kutokuwa na ule mwamko wa kutaka kupokea chanjo?
Hiyo pia imechangia sana, na ile watu kuona kwamba watu wengi zaidi wanapata maambukizi, hata wale watu ambao walichanjwa wanaweza kupata maambukizi au watu waliougua na kupona. Kuna watu walivunjika moyo wakasema, basi kuna haja gani ya kuwa na chanjo kama hata nikipata chanjo nitapata maambukizi? Watu wengi kwa kweli wakadorora. Kwa hiyo ilichangia sana kupunguza ile kasi. Cha msingi hapa ni kujua kwamba kupata kinga itokanayo na chanjo ni salama zaidi ya kupata kinga itokanayo na kuugua korona. Wanasema acha tu niugue nitapata kinga, lakini akiugua, tunajua sasa hivi kwamba korona inadhuru mifumo mingi ya mwili mpaka inaweza kusababisha hata diabetes, inaweza kusababisha magonjwa ya moyo, inaweza kusababisha vitu vingi mwilini.
Mhm. Naam, asante sana. Nitarudi tena kwako Daktari Mwidimi kutoka nchini Uingereza hapo. Wacha niende kwa Dr. Yubrin Mora. Takwimu za Shirika la Afya Ulimwenguni WHO zinaonyesha ni mataifa mawili peke yake tu barani Afrika ambayo walau yamefikia kile kiwango ambacho kiliwekwa. Hii inamaanisha nini kwa wale ambao hawajapata chanjo kufikia sasa, achilia mbali makali kupungua ya virusi vya korona?
Kwa sababu huku Afrika tukumbuke, tumekuwa na magonjwa tofauti, ugonjwa wa ukimwi, magonjwa ya kuambukiza kama magonjwa ya kifua kikuu, magonjwa mengine kama magonjwa ya malaria, ambayo labda tumeona kwamba labda ugonjwa huu wa korona, na labda ni venye watu wanafikiria kwamba si ugonjwa ambao unawatia wasiwasi. Nimefurahi sana venye mwenzangu Mwidimi ameelezea kwamba ni swala la kisiasa, maanake kama wale viongozi wa nchi hawatatia makini ama kusisitiza kwa wananchi kwamba wapewe chanjo, basi watu watachukulia mzaha. Sisi wenyewe kama viongozi, kama hatutapatia kipaumbele na uzito ugonjwa huu, basi wale wananchi ambao tunafaa kuwapatia mwelekeo hawatafuata swala hilo. Kumbuka kwamba katika nchi ambazo tunaona huku kwetu Afrika kama nchi ya Ushelisheli ambao wamejaribu kuhakikisha kwamba wananchi wao wengi wamepewa chanjo, ni kwamba utaona kwamba serikali zao zimesisitiza na zimeongoza zikiwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wananchi wao wamepewa chanjo. Kwamba pia tumelegea katika kiwango fulani, wananchi wetu hawapewi chanjo kwa sababu kila mtu anaweza kupata chanjo bila kuenda katika mji mkubwa ama bila kujaribu kutafuta nauli ya kuenda kupewa chanjo.
Mhm.
Kwa hivyo kuhakikisha kwamba chanjo inapatikana kwa kila mtu kila mahali bila ugumu wowote ni swala ambalo sisi wa Afrika hatujazingatia.
Dr. Ndosi, hebu niambie.
Nini hasa kimesaidia mataifa ya magharibi ikiwemo taifa la Uingereza ambalo huko kufanikiwa walau kwa kiasi fulani kupiga hatua, japo si wananchi wote ambao wamepata chanjo?
Kwa hapa Uingereza watu wengi sana, kwa jumla kama asilimia 77 ya watu wote wamepata chanjo. Nachoweza kusema ni kwamba kuna ile elimu ambayo inaitwa kutoa elimu ya chanjo. Mara nyingi ukiwaambia watu kuhusu kutoa elimu, wanafikiri ni kwenda kuleta wanamuziki na kusema chanjo, chanjo, chanjo kila sehemu na kupiga kelele nyingi. Hiyo aina ya elimu ya kutoa information haitoshi, hiyo sio kitu kinachosaidia sana. Lakini elimu ambayo inasaidia hasa, na hapo Uingereza walifanya, ni ile elimu ambayo inabadilisha tabia ya mtu, kitu kinaitwa behavioral change, kuwa na wanasaikolojia ambao wanaangalia kwa sababu gani watu hawapati chanjo, kama wana mtazamo tofauti, wanaangalia jinsi ya kubadilisha ule mtazamo. Ni kazi kubwa sana kufanya kazi na jamii na kuangalia zile sababu za msingi. Sio kitu cha dakika moja kwenda kupiga parapanda tu, chukueni chanjo jamani, chukueni chanjo. Hapana, ni kufanya chanjo ziwepo, alafu kutoa elimu hasa ambayo inalenga kuhusu kubadilisha watu, kubadilisha tabia. Kumbuka kwamba chanjo ni kama bima. Watu wengi ukimwambia atoe pesa za bima, anaona kwa nini nitoe pesa za bima wakati mimi nyumba yangu haijaungua bwana. Kumbe ile bima ni muhimu sana. Siku nyumba ikija kuungua wakiwa hatarini, ile ndo atagundua umuhimu wa bima na itakuwa tayari amechelewa. Kuelimisha watu kuhusu chanjo, tunatakiwa tuwekeze sana sana, na hapo Uingereza ilifanyika sana mwanzoni. Kuna watu wengi ambao walikuwa wanakataa chanjo, lakini baada ya kupata elimu na kuangalia vitu, baadhi ya vitu vingine, kuna watu wamebadilisha mawazo wengi tu.
Nam, asante sana Dr. Mwidimi Ndosi kutoka nchini Uingereza. Dr. Yubrin Moraa, unadhani itafika wakati pengine tutaona idadi ya wale ambao wamepata chanjo katika mataifa ya Afrika yaweze kuongezeka ama zile nchi zilizotimiza lengo la kuwapatia watu wake chanjo zinaweza kulifanikisha hili?
Nafasi ipo, na sisi kama Waafrika tuna na wanasayansi wa Afrika tuna matarajio zaidi, isipokuwa Kenya tungeomba ni pia watu waache kupuuza kwamba ugonjwa wa korona ni kwamba si ugonjwa ambao una madhara mengi, na nafikiri ni sisi viongozi katika sekta tofauti kuongeza ule mwito na kuwahamasisha wananchi wenzetu kwamba ni muhimu kupewa chanjo. Kwa hivyo ni kuzidi kupatia wananchi wenzetu huo uhamasisho na elimu kama mwenzangu alivyosema, ambayo si elimu tu ya kusema kwamba fanya jambo fulani, lakini ni kuongoza kwa mfano. Na wewe kama kiongozi katika sekta tofauti, ni wewe uwe na huo uhamasisho kwamba lazima uongoze kuwa mstari wa mbele kufanya lile jambo ambalo unawaambia wananchi wafanye. Maanake sisi kama Afrika, ile elimu ya kisayansi si sote ambao tunayo, na pia ni kuhakikisha kwamba ile sayansi tunaichukua katika kile kiwango cha usayansi na kuipeleka kwa wananchi wetu katika kiwango ambacho wataelewa, na pia kinajaribu kuingia katika zile tamaduni zetu tofauti na hali yetu ya kutafuta afya ama health seeking behavior tofauti, na kuelewa kwamba watu mara nyingi wataogopa ugonjwa kama huo ugonjwa unadhuru afya yao, lakini pia kuna masuala mengine tofauti kama je, wana chakula ambacho watakula? Je, hali ya umaskini iko vipi? Mimi nitaogopa ugonjwa fulani, lakini nitapata chakula kwa meza ili nisife kwa njaa kabla sijafa na ule ugonjwa. Ni hamasisho kwa watu wote ambao wako katika sehemu tofauti za uongozi kwamba lazima tuchukulie afya ya umma kwa umakini na pia kuipatia kipaumbele ambayo inafaa kupatiwa.
Ni Dr. Yubrin Mora kutoka nchini Kenya, lakini alikuwa pamoja naye Daktari Mwidimi Ndosi kutoka chuo kikuu cha Bristol kule nchini Uingereza, tukiangalia nini hasa kimepelekea mataifa barani Afrika kuto kufikia walau asilimia 70 ya watu wake kupata chanjo ya virusi vya korona katika gumzo asubuhi ya leo. Lakini kushukuru msikilizaji ambaye umeniandikia maoni yako. Siza Kitego wa Mwananyamala kwa Kopa, Dar es Salaam, anatoa pongezi sana kwa mawaziri ambao wamejiuzulu kwa Uingereza na iwe fundisho kwa viongozi wengine wenye uchu wa madaraka. Lakini Emmanuel Messi kutoka Bashanet Manyara anasema hongera kwa waziri mkuu kuomba msamaha Boris Johnson. Boaz Mkaranja anasema jamani, Tshisekedi na Kagame malizeni tofauti zenu, natumaini rais wa Angola atasuluhisha mgogoro huo kwa manufaa. Asante. Lakini shukrani kwake Catherine Justin kutoka pia Kimara, Dar es Salaam. Na ndo tamati ya matangazo haya ya Amka na BBC. Msimamizi wa matangazo haya ni David Nkya, fundi mitambo ni Esther Luambano. Mimi ni Skola Kisanga. Kwa sasa sina la ziada na kuambia usiache kusikiliza matangazo ya Dira ya Dunia saa 12 na nusu hapo jioni. Asubuhi njema msikilizaji, kwa heri.